Vipi mchakato ambao mpo nao kwa kuelekea msimu unaokuja? Vyanzo gani vya mapato ambavyo mnajiandaa navyo kuvitafuta kuclear hiyo bilioni 6?
Sawa, kwanza nitoe pongezi zangu kwa mashabiki wa Young Africans. Last season tumekuwa na gate collection kubwa zaidi kuliko klabu yoyote kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii. Tumeingiza 2 billion kwenye gate collection peke yake, yani watazamaji wanaokuja kutazama mechi zetu. Tunaamini msimu huu
Katika michezo ya kimataifa pia na
Yote yani kwa ujumla.
Yes, yani msimu mzima. Tunaamini msimu huu tuta step kwenye idara hiyo pia, tutakuwa na fans wengi watakaokuja. Lakini chanzo kikubwa cha mapato ya klabu yetu ambayo tunaamini kwenye season hii inayofuata tutagenerate fedha nyingi ni kupitia usajili wetu wa wanachama na mashabiki. Kule tunaamini tutapata fedha nyingi kwa sababu kwenye huu mwaka ambao tumeumaliza safari hii jumla tumekusanya 1.3 billion. 1.3 billion kwa fedha ambazo mwanachama analipia, jumla tuna wanachama ambao hawazidi hata 50,000. Kwa ukubwa wa klabu ya Young Africans tukiweza kupata wanachama milioni 1 tu ambao wanaweza kulipa ada zao za wanachama na wengine wakajiunga kuwa wanachama Young Africans, kuwa mashabiki kwenye mfumo wetu wa kidigitali, maana yake hapo unazungumzia billions of money. Kwa hiyo ni rahisi sisi kugenerate fedha nyingi kwenye chanzo chetu ambacho wanachama watakuja kujisajili kwenye klabu yao. Kwa hiyo nguvu kubwa tutaiwekea hapo. Na kwa kuwa tubadilisha mwaka wa fedha, sasa mwaka wa fedha hauendi January to December, sasa hivi tunakwenda kutokana na msimu unavyokwenda, kwa maana ya July to August tunavyoanza msimu na ndio tunaanza mwaka wa fedha wa club.
Mwezi wa saba ni kwenda mbele.
Yes, maana yake ikipofika tarehe 1 Julai mwaka huu, hapo ndio waambie wanachama wa Yanga wameona hizi thank you hizi za wachezaji zinapita pita.
Hata nyie pia mna thank you zenu.
Ikifika tarehe 31 wanachama wote ambao ada zao zinakoma nao tunawapa thank you. Wanachama wote, mashabiki wote ambao kwa ujumla tutaandika pia thank you wanachama wote ambao mlilipa mwaka mmoja, muda wenu umeisha, klabu naomba sasa muende mkalipe upya.
Sema thank you itakuwa kwa ujumla.
Kwa maana kuanzia tarehe 1 tutaanza collect fedha nyingine. Kwa hiyo one of the hatua tumechukua ni kurahisisha huu mfumo. Tulikuwa tunatumia mfumo mmoja wa Kilinet, sasa hivi tumejiunga na mabenki makubwa matatu ambayo tunaamini yametapakaa Tanzania nzima na itakuwa rahisi zaidi kwa wanachama kwenda kujiunga, lakini na wengine kwenda kulipia ada zao za usajili.